Juu. Isaiah 35. Kiwa hapo sema amen. Nasikia amen ya wawili tu. Watu wamechoka. Sasa wewe ukichoka na mimi niseme namna gani? Eh? Ibada ya kiroho haipangiliwangwi. Sasa utapanga vitu zingine aje? Unaenda mahali Mungu anakupeleka ndio utarudi mahali ulitaka ukue. Hiyo ndio ibada ya kiroho. Heri tufungue watu, tukishawafungua watasikia neno la Mungu wakiwa wamefunguliwa, wakiwa wako huru. Amen. Umetangaziwa ya kwamba mtaishia kule kwangu on Wednesday. Joyce, unasikia? Eh? Kama hujawahi kujua kwangu, jaribu ufike hiyo Wednesday. Roda, unasikia? Wendi. Ulamula. Kwa sababu nilikuwa nimeomba mnisaidie. Si mtu anaweza saidia baba yake? Eh? Bishe. Bwana sifiwe. Mtu hawezi saidia babake. Hata mimi nawasaidia yako vitu zingine. Eh? Sasa na mimi nikitaka mnisaidie jamani, mtakataa? Eh? Mungu alitusaidia tukajengea yule mama kanyumba. Eh? Mwalimu ombe ruhusa bwana. Mwalimu ombe ruhusa Wednesday.
On Wednesday.
Wednesday. Chitaru. Eh? Kwa Kiluo wanasema Chitaru. Mchitaru ama Chitaru. Kwa Kijaka wanasemaje Wednesday inaitwaje kwa Kijaka? Eh? Ita? Mwalimu anasemaje?
Teacher Day.
Tutaishia pale nyumbani kwangu kwa heshima tu ya Mungu, siwalazimishi, lakini ninawaomba, si ni kweli? Tuliwekea ule mama kanyumba hapo nyumbani. Sasa kanataka kafanywe aje? Wanahitaji kwa Kiswahili kuoma. Eh? Kuoma baranga bali wanahitaji kuwekwa ile udongo. Hatukujenga ya matofali, ya udongo tu. Sasa naomba tu mkuje mtusaidie katika hiyo, na itakuwa ya baraka. Si mtakuja? Eh? Si mtakuja? Amen. So Bwana bariki wakati mnakuja. Leo hivi nilikuwa nisafiri kule Busia kuhubiri huko, na hata huyo pastor alilala akijua naenda huko, lakini I have disappointed him, kwa sababu Mungu alitaka nikuwe hapa, hakutaka nikuwe huko. Ni kweli ningetoka na kabahasha ya nyama hata singekosa kilo 2 hivi. Si unajua ukienda mahali mwalimu.
Basi.
Sasa mniangalilie kale kabahasha ningetoka nako kule. Msiniache jamani, ambia jirani yako siache pastor hivi. So I was to be in Busia, lakini Mungu alikataa. Mungu alikataa nisikue kule. Na ninapenda kutii Mungu sana. 3 weeks ago I was to be in Nairobi. Nikapanga hiyo safari na hata ule pastor akajua naenda, lakini Mungu alikataa pia. Sikuenda. So niko hapa kwa sababu Mungu ndiye alitaka nikuwe hapa na nifanye kile ambacho alitaka nifanye hapa, na ninashukuru kwa sababu nina imani kuna kazi ambayo ameifanya katika nyumba hii. Amen. Kwa hivyo jifunze tu kufuata sauti ya Mungu. Unaweza kuwa unaenda mahali ambapo hata utapata kitu ambayo itakusaidia. Vile mimi ningepata bahasha, lakini Mungu anakataa uende huko na ukae mahali hakuna kitu. Sasa si utii tu Mungu, kwa sababu aliyesema aliyekupinga kwenda kule anajua vile utapata kile unataka. He knows how you will get what you desire. So when God speaks to you na akwambie nenda West, hata kama ulikuwa unataka kwenda east, wachana na yako, fuata ya Mungu, kwa sababu kwa kufuata ya Mungu kuna faida, kufuata yako kuna hasara. Utaenda utajigonga huko na utamani heri ungeenda kule kwingine. Kumbuka huyu mtu anaitwa Lutu na Ibrahimu wawili. Wakati walikuwa wanawachana, Ibrahimu akamwambia Lutu, we chagua mahali utaenda. Akachagua, akaona bonde la Sodoma na Gomora. Kulikuwa na nyasi mingi, mashamba ilikuwa mzuri huko, na kwa sababu walikuwa watu wa kufuga mifugo, akaona wacha mimi niende huko. Na akaachia Ibrahimu mahali hakuna kitu, kwa mawe mawe na kiangazi. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa kule, Ibrahimu hata ndiye alienda kumsaidia huko. Usiende na macho, enda na imani. Usiende na macho hii ya kawaida, enda na jicho la rohoni. Wakati mwingine mahali hakuna kitu ndio unaweza pata Mungu hapo, ako hapo na ndio kuna kitu. Na wakati mwingine mahali hakuna kitu, hapo ndio kuna kitu. Let us learn, kanisa, to follow God, not the outward appearance. Hata wale mtaingia kwa ndoa, usiangalie sura ya nje. Anaweza kuwa mrembo kweli, lakini ni dada ya shetani. Anaweza kuwa muhandisa tall dark na ana pesa, lakini ni ndugu ya Lucifer. Eh? Usifuate ya nje. Anaweza kuwa amenona leo, kesho atakonda, na kwa sababu ulifuata unono, itabidi utafute mwingine. Eh? Unaweza kuwa ulitaka kamkonde, wakati atakuja hapo ukimweka kwa chakula ananona, na sasa kwa sababu hukutaka unono, inabidi ujipange. Don't follow the outward. Fata kile kiko ndani, urembo wa ndani. Lakini sura hata kama imekaa namna hii, lakini ndani ni kurembo, kaa nayo, tulia. Pia jirani yako relax. Mwambie vizuri, mwambie relax. Tulia, ni nini? Relax. Acha kufuata nje. Acha kufuata nje. Hata simu za China zinakuanga na decoration mingi sana. Zimepambwa, zimewekwa ili kufurahishe macho ununue. Wakati unaenda nayo unapata ni mkebe. Kiweka video mbili ndani imejaa. Kipiga kamera iko na mchele mingi. Usifuate nje. Isaiah 35. Nitasoma mstari wake wa 8. Mstari wa 8. Biblia inasema hivi, and an highway shall be there, and a way, and it shall be called the way of holiness. The unclean shall not pass over it, but it shall be for those, the way-wearing men, though fools, shall not err therein. No lion shall be there, nor any ravenous beast shall go up thereon. It shall not be found there, but the redeemed shall walk there. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu kwa hii nyumba, Bwana asifiwe. Philemon, Bwana asifiwe. Nimefurahi kukuona. Amen. Pigieni Philemon makofi. Nitawaambia kwa nini mnapiga. Sijui kama kuna mtu wa Kiswahili anisomee Kiswahili. Mwenye ana kistamara. Brian, Bwana asifiwe. Anataka hii. Ni gani, ni hii ama ni Babes ya. Soma kwa Kiswahili.
Isaya 35 mstari
35 verse 8 and 9.
wa 8 na 9 inasema, nako kutakuwa na njia kuu, nayo itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake. Itakuwa ya wale watembeao katika njia ile, yeye asafiriye juu yake, ajapokuwa mjinga hatapotea. Huko hakutakuwepo na simba wala mnyama mkali hatapita njia hiyo, wala hawatapatikana humo, ila waliokombolewa tu ndio watakaoipita huko.
Amen. Mtu sema amen. Maandiko inasema hivi, na ni maneno ya kinabii yaliyoandikwa na nabii Isaya.
Anasema hivi ya kwamba na hapo patakuwa na njia. Itakuwa na njia.
Njia kuu.
Njia kuu na njia. Patakuwa na njia kuu na njia. Nayo itaitwa njia ya watakatifu. Weka sita sauti, nimetumia nguvu mingi kwa mapepo na kufungua watu. Sasa nisikie tu hata nikiongea polepole, unifuate tu. Kutakuwa na njia kuu na njia, nayo itaitwa njia ya watakatifu. Na inasema hivi ya kwamba wasio safi hawatapita kwa njia hiyo, lakini waliokombolewa na Bwana ndio watapita katika njia hiyo. Na imeendelea kusema hivi, hata kama watakuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Unajua katika kanisa unaweza kuwa na wajinga pia, kwa sababu tulisema wokovu iondoangi ujinga. Kinachoondoa ujinga ni knowledge, na knowledge inapatikana wakati unasoma. Si lazima ikuwe shuleni, unaweza fundishwa hata kitu na mtu. Sasa knowledge ndio inaondoanga ujinga, na sio uzee, sio pesa. Unaweza kuwa na pesa lakini wewe ni mjinga. Unaweza kuwa mzee lakini wewe ni mjinga. Not every man or woman that is old is wise. Even fools grow old. Praise the name of the living God. Ama wapumbavu wazeekangi.
Wanazeeka.
Sasa kizeeka anakuwa wise.
Hapana.
Even fools grow old and they are still fools. So don't be deceived that mtu akizeeka ako wise. Na ndio maana lazima pia ujifunze unaenda kutafuta counsel kwa nani. Unaweza kuwa kweli ulienda kwa mzee lakini aliyekuwa mjinga na amezeeka na ujinga wake. Na unakuja kujigamba hata nimeuliza wazee. Wazee gani uliuliza? Wana hekima ya Mungu ndani yao. So maandiko inasema kutakuwa na njia, na njia kuu, nayo itaitwa njia ya watakatifu. Watakatifu ni watu ambao wamechagua kutembea na Mungu, wamechagua kutembea na Yesu, wamechagua kujitenga na dunia. Na wakati wamechagua kujitenga na dunia, hao ndio wana qualify kutembea katika njia hiyo. Hii njia ambayo naongea juu yake inaitwa Yesu. Akasema katika Yohane 10 ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na maandiko inasema hapo kutakuwa na njia. Isaya akitoa unabii wa maneno haya, Yesu alikuwa hajazaliwa. Ni miaka nyingi sana before Yesu, lakini anaona hiyo njia ambayo inaitwa Jesus. Na anasema kuna kategori ya watu ambao watatembea katika hiyo njia. Ni wale ambao wamechukia dhambi, ni wale ambao wamechukia udunia, ni wale ambao wamechagua kutembea katika njia moja, wala si kutembea kuwili. Kwa sababu kanisani kuna wale wamekuja kujificha kwa sababu wanatafuta miracle. Usiwe kanisani kwa sababu ulikuja kutafuta miracle. Miracle kweli ziko na zitafanyika. Hapa tumeona watu wakipona, wakibarikiwa, kuna watu wamepanda ndege wakaenda. Lakini hiyo isiwe sababu inayofanya ukuje kanisani. Lazima uje kanisani kwa sababu una haja na Mungu. Moyo wako una haja ya kutembea na Mungu. Moyo wako una haja ya kupendeza Mungu. Let that be the reason why you are coming here. So inasema hivi, wale ambao wamekombolewa, wale ambao wako redeemed, they have been delivered, those that have been converted, ndio watatembea katika hiyo njia, na hata kama ni wajinga hawatapotea. Ai, ninapenda hiyo. They will not err. Ndio maana ninapenda wokovu. Unajua wakati mwingine unapookoka kuna aina fulani ya hekima inayokuja kwako, kuna aina fulani ya anointing inayokuja kwako, inakufanyanga hata kama hujasoma unakaa kama msomi. Inakufanya hata kama una pesa unakaanga mtu una pesa. Inakufanyanga hata ukiwa na shida ukaangi mtu uko na shida. Praise the name of the living God.
Hata ukiona tukijikaza na Kisungu, sisi hatujasoma, ni ile ya Mungu ya neema. Na pengine Mungu alijua ningesoma, pengine ningekuwa parliament. Ningekuwa nasema the ayes have it huko. Na my learned friends. Pengine ningekuwa huko na singehubiri injili. Singeona haja ya injili ni ya nini? Na niko kwa bunge ama kwa politics ama mahali pengine. Whether you are a fool, you will not err. Kwa hii njia ambayo Mungu anakutengenezea, utatembea pasipo kupotea. Wale walio ndani ya Yesu wameamua kutembea na Yesu, wameamua no matter what happens, mimi nitaenda na Yesu. Biblia inasema no matter what the world does, hautawahi kupotea. Doesn't matter mitego utakazowekewa, doesn't matter wale watu watakuchukia, it doesn't matter vituko zile utafanyiwa. When you are in Christ, that is the right path, that is the right way. Do not accept to turn to the left or to the right. Simama na Yesu. Wewe uliyechagua Mungu, tembea na huyo Mungu. Hata kama watu wa karibu na wewe watajaribu kukudaivert uende kona nyingine, simama na hiyo njia. Maana hata kama wewe ni mjinga, hata kama kuna majina huwa unaitwa, hata kama unaonekana ovyo kwa watu wengine, hata kama unaonekana ovyo kwa watu uliozaliwa na wao, kwa familia yenu, inawezekana haufiki ile kiwango wanataka, inawezekana you don't have the qualification based on what they want, lakini nimekuja nikwambie, inawezekana uonekane ujinga kwa watu, but before God you are special. Inawezekana uonekane ovyo mbele za watu, but before God you are special. Wewe uliyechagua Yesu, it doesn't matter wewe ni kilema ama kiwete, it doesn't matter wewe una body shape mzuri ama mbaya, it doesn't matter wewe ni mrefu ama mfupi, it doesn't matter una pesa ama hauna, it doesn't matter uko kwa ndoa ama uko single, it doesn't matter as long as you chose Christ. Wachana na vile watu wanakuona. Inasema japokuwa utakuwa mjinga, lakini uko sawa tu. Wacha watu wakuone vile wanakuona, mtu wa Mungu. Wacha watu wakuite vile wanakuita. Wacha watu wakuchukue vile wanakuchukua. As long as you know who you are in God, do not contend with the people. Usibishane na watu ukijaribu kujieleza ya kwamba wewe sio vile wanafikiria, ya kwamba wewe sio vile wanasema. As long as you know who you are in God, stand firm knowing ya kwamba you are walking on that highway, and the highway is Jesus. At times we argue so much trying to prove a point. Praise the name of the living God. Unajua kuna vile watu wanakujua na kuna vile wewe unajijua. And let me surprise you. It is possible however much utajaribu, you cannot change. Hauwezi kubadilisha vile watu wanakujua. Mimi kuna vile watu wananijua. Kuna watu wanajua mimi niko na mapepo, niko na majini. Kuna vile watu wanajua sijui mimi niko aje. Kuna vile watu wananijua. Kwa sababu mama mwingine tulikuwa naye hapa miaka kidogo imepita, akaniambia, Pastor, amasaye jakonyenye ambako lene wale honde isi yundu si. Yeye anasema yani maombi tu peke yake, lazima kuna kakitu uko nayo ni uambie watu. Niko na yeye kanisani, lakini haamini ni maombi tu tunaomba na vitu zinafanyika. No, lazima kuwe na kitu. Nilikuwa naongea na bishop mmoja, ni mtu ambaye alikuwa na shida mingi sana, na Mungu akamuita katika huduma na masomo hana. Hata mimi sasa nimemshinda na masomo kidogo.